Platnumz na Bien wameweza kuachia nyimbo yao fulani ambayo inaitwa Katam, na ni nyimbo ambayo imekuwa ikisonga sana na imeweza kukubalika sana hapa East Africa na kupata numbers za stream pale kwenye platforms zingine kama Spotify, Deezer, Boomplay na places mingi wamekuwa wakipata downloads mingi sana. Na Bien ni msanii ambaye amekuwa akijituma sana, ndio maana Diamond Platnumz akaamua lazima amweke kwenye ile track. Manake tukimuongelea Bien tunaongelea star wa Kenya hapa nchini Kenya, jamaa ambaye amekuwa akijituma zaidi na zaidi. Na Bien pia ni jamaa yuko pale anajulikana international, na Diamond tumemuona hivi majuzi ameweza kukua anafika kwenye international levels na kufanya shows za international level, ambapo Bien ni mjamaa ambaye alikuwa ameshatangulia kuingia pale kwenye international levels. Manake wakati alikuwa pale na Sauti Sol tuliwaona wakiwa pale USA na wanapiga mashows kila wakati muda kwa muda. So Bien na Diamond Platnumz kupatana ni kitu ambacho watu wengi wameweza kupenda hapa East Africa, manake ya vitu ambazo wamekuwa wakizitoa kwa pamoja. Nyimbo ya Katam ni nyimbo ambayo ilikuwa imekuwa requested sana sana wakati kipindi watu walikuwa wanamoka Diamond hapa nchini Kenya, na Baba Levo akaweza kusema kama ni msanii ambaye anaweza toa nyimbo na Diamond ni msanii ambaye anajulikana kama Bien. Kwa nini? Bien ikifika ni upande wa live music ni jamaa ambaye amejituma zaidi na ni jamaa anapiga ngoma ambazo ni ngoma kali sana na hatari sana hapa nchini Kenya na East Africa ama dunia mzima. So shout out to Bien kwa kukaza mziki wa Kenya na kukua yeye ni msanii ambaye amestand kukuwa namba moja hapa nchini Kenya. Na Diamond Platnumz pia tuna big up sana kwa kukua yeye ameweza kulift ngoma ya East Africa to another level. Na pia tusisahau Diamond Platnumz ni yeye msanii wa kwanza kufikisha 10 million subscribers kwenye YouTube hapa East Africa. Na Bien pia ni msanii ambaye amekuwa akijituma sana na subscribers wake wanapanda kwa kasi. So tuzidi kusupport hawa jamaa na pia tuende kwa Bien tuweze kumsubscribia kwenye channel yake ndio azidi kutupeleka kwenye international levels. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.